Hujambo na karibu sana katika mwendelezo wa ripoti Agasti 23 ya mwaka 2024. Nchi ya China yatangaza kufuta mbio za silaha za nyuklia na nchi ya Marekani, na pia imetangaza kushirikiana na nchi ya Urusi katika sekta moja. Sekta ipi hiyo? Basi karibu sana na ungana nami hadi mwisho wa ripoti hii, na pia unaweza kubonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo, na kama tayari basi asante na karibu sana katika ripoti ya muda huu. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China wa kuitwa Mao Ning amesema ya kuwa kushituka kwa Washington juu ya silaha za nyuklia za Beijing ni hauna msingi wowote. Maoni yake hayo yalikuja baada ya gazeti la New York Times kuripoti siku ya Jumanne ya kwamba Rais wa Marekani Bwana Joe Biden alikuwa amesasisha kwa uangalifu mwongozo wa ajira ya nyuklia ya taifa hilo, akilenga tena nchi ya China. Akizungumza na waandishi wa habari siku ya Jumatano, Mao alisema ya kuwa Beijing ina wasiwasi na ripoti hiyo, ambapo Amerika imeita China kama tishio la nyuklia na ilitumia kama kisingizio rahisi kwa Marekani kuacha jukumu lake la kuondokana na silaha za nyuklia. Mao Ning ameongeza kuwa ukubwa wa arsenal, yani ghala ya nyuklia ya China, ilikuwa bila njia yoyote kwenye kiwango sawa na Marekani, na pia aliongeza kwamba Beijing inafuata sera ya hakuna matumizi ya kwanza ya silaha za nyuklia na daima huweka uwezo wake wa nyuklia katika kiwango cha chini kinachohitajika na usalama wa kitaifa, ambapo China haina nia ya kushiriki katika aina yoyote ya mbio za silaha na majimbo mengine, alisema hivyo Mao Ning. Msemaji huyo alidai ni Marekani ambayo ni chanzo cha msingi cha vitisho vya silaha nzito kama nyuklia na hatari za kimkakati ulimwenguni, ambapo mnamo mwaka 2023 Pentagoni, jumba kuu la idara ya ulinzi kutoka nchini Marekani, lilikadiria ya kwamba China itaongeza marudufu akiba yake ya makombora ya nyuklia yanayotenda hadi zaidi ya 1000 kufikia mwaka 2030, ambapo Marekani kwa sasa ina makombora takribani 5550, wakati Urusi yenyewe inamiliki makombora 6255 kwa mujibu wa makadirio yaliyochapishwa na taasisi ya kimataifa ya utafiti wa amani ya Stockholm. Ikulu ya White House nchini Marekani imedumisha wasiwasi kwa China, ambapo msemaji Sean Savett alielezea mabadiliko ya mkakati wa nyuklia kama sasisho la kawaida ambalo lilikuwa sio jibu la chombo chochote, nchi wala tishio. Maafisa wa Amerika hata hivyo, mara kwa mara wameitaja nchi ya China kama changamoto kwa amani ya ulimwengu na kuilaumu kwa kulazimisha uchumi na jeshi katika Indo-Pacific, huku Beijing nayo ikijaribu kuitupia lawama Marekani kwa mvutano unaoendelea, ikitaka Washington kuachana na mawazo yake ya vita baridi. Na pia kulingana na taarifa iliyotolewa baada ya waziri mkuu wa Urusi wa kuitwa Mikhail Mishustin kukutana na mwenzake wa China wa kuitwa Li Qiang huko jiji la Moscow, Urusi na China zimekubaliana kuongeza ushirikiano katika tasnia ya mchezo wa video na kukuza bidhaa za kila mmoja. Mishustin alimpokea Li siku ya Jumatano kwa mkutano wa kawaida wa 29 wa wakuu wa serikali ya Urusi na nchi ya China, ambapo waziri mkuu wa Urusi alisisitiza umuhimu wa uhusiano wa pande mbili wakati ambapo mawasiliano ya utaratibu wa ulimwengu mpya yanaundwa, na pia aligusia vikwazo vya Magharibi vilivyowekwa kwa Moscow juu ya mzozo wa Ukraini, akisema kuwa vizuizi vya haramu vinalenga kuwa na uwezo wa kiuchumi na kiteknolojia wa Urusi na nchi ya China na kuhakikisha utawala wa ulimwengu wa Magharibi. Kama sehemu ya mkutano huo, nchi hizo mbili zilipitisha sera ya pamoja ambayo inaangazia ujenzi wa ushirikiano katika tasnia ya mchezo wa video, wakati zikiahidi kukuza bidhaa za kila mmoja katika masoko yao. Kikundi cha kufanya kazi pia kinapaswa kuanzishwa kwa kuzingatia akili bandia na ushirikiano katika usalama wa mtandao unaoitwa pamoja na maeneo mengine ya kipaumbele kulingana na waraka huo. Pia nchi ya China na nchi ya Urusi zimekubaliana kuimarisha ushirikiano kati ya viwanda ikiwemo biashara ya magari, Na vilevile kupanua uhusiano katika kutafuta anga za juu na maeneo ya kibinadamu na kielimu. Maingiliano kati ya wachezaji wa Urusi na wa China yalikuwa kwenye onyesho mapema mwaka huu katika michezo ya baadaye huko Kazani, ambapo timu za China zilikuwa miongoni mwa zilizofanikiwa zaidi katika taaluma anuwai za mitandao. Rais wa Urusi Vladimir Putin alifanya ziara ya kiserikali China mnamo mwezi Mei mwaka huu, ambayo ilikuwa ni safari yake ya kwanza ya kigeni ya urais wake baada ya kuapishwa kwa muhula wa tano mapema mwezi huo, ambapo kiongozi huyo Vladimir Putin na kiongozi wa China Xi Jinping walipongezana kwa kiwango cha ushirikiano kati ya nchi hizo mbili kuwa usio na kifani na mfano wa uhusiano kati ya nguvu kubwa na nchi jirani. Wakuu hao wawili wa nchi walitwika jukumu serikali zao kwa kuimarisha ushirikiano katika maeneo kadhaa ikiwemo katika uhusiano baina ya utamaduni na teknolojia mwa nchi hizo mbili, yaani Urusi pamoja na nchi ya China. Asante sana kwa muda wako kwa sasa, na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zingine zaidi siku ya leo ambazo JMTV itakuwa imekufahamisha kile ambacho pia kinazidi kujiri kimataifa zaidi.